Boniface, unamwona huyu? Nimekuleta hapa uje kumuona huyu. Mke wako alikuwa anataka kunisaliti mimi na huyu kijana. Sasa huyu atakuwa ni mali yangu kuanzia sasa. Na nikwambie tu, nimekuja kukuonyesha hapa, haina maana kwamba ukitoka hapa ukamwonyeshe mke wako kama umejua chochote. Sitaki agundue kama umejua chochote. Kama unavyojua, mimi sipendi uchafu, na ndio maana sikutaka mke wako aingie kwenye mahusiano na mtu mwingine yoyote. Kwa hichi kitendo alichokifanya, amekosea sana. Mke wako hakutaka kukwambia ukweli, na mimi nilishakwambia nitakachokifanya tusilaumiane. Mke wako alikuwa anataka kufanya mapenzi na huyu kijana, tena kwenye nyumba ambayo nimewapa mimi. Mimi sipendi uchafu Boniface, nafikiri unafahamu hilo.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Shikamoo. Baba, hujambo?
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Shikamoo kaka.
Marahaba.
Shikamoo mdogo Foi.
Marahaba. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shikamoo dada Abigail.
Marahaba Buda.
Buda mdogo wangu, mbona sasa hivi huonekani kabisa kanisani? Una shida gani?
Kaka Kilaka, nilikuwa ninaumwa na ndio maana nilikuwa siji kanisani. Mimi ninadhani wiki hii ninaweza nikawa sawa. Naombeni mniombee jamani, ndugu zangu.
Buda, kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa na mtabibu wa kweli ni Mungu.
Kweli.
Huenda ungekuwa unakuja kanisani ungekuwa ushapona. Halafu haya mavazi gani haya uliovaa? Eh?
Tulikuwa tunafanya maigizo hapo chini, kwa hiyo waliniambia nivae kama hivi.
Kaongo, kaongo.
Ah, unafanya filamu.
Eh.
Ya, lakini wewe unajitahidi kuja kanisani.
Sawa kaka, mimi nimeelewa jamani, ndugu zangu, naombeni mniombee. Mama mdogo Foi, naomba uniombee.
Mungu wangu. Hey. Ulikuwa naumwa? Mwe, pole, yaani nacheka kama mazuri. Buda pole. Ndio maana umepungua mwe. Alikuwa anaumwa.
Mimi nadhani poleni na ibada na ongereni pia. Nendeni salama na mtembee salama. Msisahau kuniombea jamani. Nyie ndio ndugu zangu. Mimi nadhani hata nguo zangu zile ambazo kuja nazo kanisani nimezipasi, zipo ndani. Sio muda nitaanza kuja.
Haya.
Kuna watu ni wanafiki dunia. Sijapata kuona jamani. Foina. Foina Mwaigaga. Kongole. Katika hili tuzo unachukua. Unafiki tu unachukua tuzo.
Mungu wangu ninyamazishe mimi. Mwe.
Kwani mnazungumzia nini?
Hamna Kilaka. Kwenye mafanikio siku zote hapakosi changamoto.
Umzaniaye ndiye, kumbe si anayesema ndiye, kumbe ndiye mwenyewe.
Mungu nakuachia wewe hili. Ndiye mwamba ni salama.
Kiukweli mzee wangu, mimi nimeona bora iwe hivyo, kwa sababu kadri ninavyokaa naye karibu nahisi nitaikosea mizimu mzee wangu, na ndio maana nimeamua kukaa naye mbali. Mi kurudi nyumbani hapana, mzee wangu.
Mizimu? Mbona nakushangaa? Au sijakuelewa vizuri? Unamkosea Mungu au unaikosea mizimu?
Mi nahisi kabisa Mwenyezi Mungu nishamkosea toka huko awali, hivyo nahisi nitaendelea kuikosea tu mizimu babangu.
Hapana mwanangu, hapo awali nimekuambia naomba ujitambue, kuwa mpole mwanangu. Dunia ndio hii, watu ndio sisi. Umenielewa mwanangu? Haiwezekani umkimbie mke wako, na mimi nimekaa hapa nikikutegemea wewe. Sasa ukiyafanya hayo bado mapema mwanangu, lika hii nani atakayenizika? Na jamii yote jicho ni wewe, eh? Una wadogo zako wangapi ambao umewabeba nyuma? Kama mtoto wangu wa kwanza, unanitia uchungu mwanangu, mpaka nimefikia kusema yote yale kwamba usifike nyumbani. Roho yangu inauma. Unapokuwa mwanaume unachukua majukumu. Ndoa sio rahisi hivi hivi kama unavyofikiria. Kwa kufanya hivyo unakimbia jinsia yako kama mwanaume. Umeoa mwanamke umemweka ndani, alafu wewe mwenyewe unakimbia unamwacha mwanamke. Wewe ni mwanaume kweli wewe? Na unamwachia nani?
Baba, nina maumivu mengi ndani ya moyo wangu.
Kwa nini mwanangu?
Hichi ninachokifanya kwangu mimi naona kabisa ni maamuzi sahihi kuliko hicho ambacho kitaendelea kutokea huko mbele. Mzee wangu, imefika mwisho.
Mwanangu, huu mjadala tumeumaliza hapa. Sitaki tena kesi nyumbani kwangu. Kesi hizi nenda kamalize nyumbani kwako na mke wako muyamalize.
Mbona maisha yamenichagua mimi?
Kasheshe.
Lakini sasa yawekeni mbali mambo yote yasiyompendeza Mungu.
Wewe Mwambanja. Hivi Lamkani kwa wapi?
Nani?
Lamkani kwa wapi?
Uko bize mtoto wa kiume, umekaza na misuli yako kabisa, unaongea kwa uweredi na kwa usahihi kabisa. Eti Lamkani uko wapi? Hizo habari za Lamkani unamuuliza nani? Ingalikuwa habari za Lamkani inabidi nikuulize wewe, maana wewe uko naye muda wote, pete na kidole, yani mpo hivi, aliko yupo, uliko yupo. Iweje leo unaniuliza mimi habari za Lamkani? Ndugu yangu, wewe ndo unajua Lamkani alipo.
Nimekuuliza swali, unijibu Lamkani yuko wapi? Maana mimi ndo nimeanza kukuuliza Lamkani yuko wapi, nijibu wewe, alafu mimi ndo nije nikujibu wewe.
Jamani, mimi Lamkani sijui alipo, wewe ndo unajua alipo. Tena sasa dada yake anamtafuta kutwa, dada yake hali hanywi, muda wote anamtafuta, mara huku mara huku, huku shoto kulia, kaskazini, magharibi, mashariki, hajui Lamkani alipo. Sasa wewe mara kazini, mara mtaani, vijiweni, mnashinda naye Lamkani. Leo hii unaniulizaje mimi habari za Lamkani mimi hapa ndugu yangu? Ingalikuwa siri zako zake, zake zako. Sasa leo hii ndugu yangu nakuaje yani? Yaani nakuaje na kujaje unaniuliza Mwambanja habari za Lamkani ndugu yangu?
Ananiuliza mimi tena? Jamani, si nimekuuliza wewe kwanza. Nijibu wewe. Nijibu mimi, nijibu kwanza mimi. Swali nililokuuliza, nijibu kwanza.
Wewe uswege. Wewe uswege wewe.
Wewe uswege wewe. Acha kujishitua akili. Acha kujitoa ufahamu. Leo unaniambia hujui Lamkani alipo. Anashindaga naye nani? Kanisani unakuwa naye wewe mkisoma neno, muda wa kuimba, muda wa maongezi, upo na Lamkani, mpo Bennett sana. Mimi hata Lamkani kuongea naye ni Bwana Yesu asifiwe basi imeisha. Wewe una matatizo ya akili wewe.
Kwa hiyo mimi najitoa akili saizi. Eh? Imefikia hatua ndugu yangu unanitusi. Unanivunjia heshima. Tunavunjana heshima uongo. Tuheshimiane. Tuheshimiane, tuheshimiane ndugu yangu. Tafadhali. Oho. Hey.
I no choose this life where I dey live. From small pikin, I fear I dey feel. Them say na power, but it feel like pain. Every day I dey fight in my own self. Moonlight shine, but you know they want me. Darkness follow.
Shikamoo.
Marahaba wagona. Haujui kuongea lugha ya nyumbani hapa?
Sijui.
Nikikutizama katika uso wako naona kama una shida sana. Una changamoto gani?
Ni changamoto tu za kidunia babu, hata sio shida.
Hii dunia ina changamoto nyingi sana, na wanadamu tumezaliwa ili kukabiliana nazo. Kwa hiyo kupitia changamoto ni hali ya kawaida katika maisha. Nilipokutizama katika macho yako, nimeona uko na changamoto nyingi nyingi sana binti. Ila usife moyo, kwa sababu changamoto zako makosa si yako, makosa ni ya moyo wako.
Babu, najaribu kukuelewa lakini unanitoka kidogo. Unamaanisha nini ukisema hivi?
Na kutoka kidogo. Naposema matatizo au changamoto ni ya moyo wako, wewe unaamini katika Mungu, unafanya ibada, lakini wewe Mungu unayemwabudu sio Mungu unayemfikiria.
Who go save me from this night? Who go hear me when I cry? Even when I call your name, silence be the only reply. I be shadow where they bleed.
Bado sikupati vizuri.
Changamoto nyingine, mume wako yuko sawa sana kwenye kichwa chake, kwa sababu anaona mke wake unapotea. Kitu kimoja unachotakiwa kukifanya, tafuta namna ya kumuomba Mungu wa kweli. Tafuta namna nzuri ya kuitengeneza ndoa yako. Siku ukikaa chini ukatafakari maneno yangu, utaelewa ni nini nilikuwa namaanisha.
Babu, nilikuwa naomba unisaidie kunifafanulia hata kidogo tu, labda naweza nikakuelewa. Nimeshindwa kabisa kukuelewa.
Muombe Mungu akupe macho ya rohoni na si macho ya nyama. Binti yangu, uwe na wakati mwema.
I be shadow where they bleed. The prophet where they weep. All this power no fit heal.
Bantu, Ni wakati wako sasa kudhihirisha imani yako kwenye madhabahu hii. Nikutakia mafanikio mema, kila la heri. Tunaiabudia fedha
kwa thamani ya maisha yetu.
Tunaiabudia fedha
kwa thamani ya maisha yetu.
Kangu.
Be.
Ah, vipi, kwema?
Kwema.
Ah, mbona unaonekana hauko sawa?
Mimi?
Naongea na wewe.
Amna, niko sawa mume wangu. Si unajua nilikumisi.
Ni jambo jema kama uko sawa. Nimeona chakula pale hujala kabisa. Unaumwa?
Sijisikii tu vizuri.
Sasa kwa nini umekipakua? Usijali. Jumapili tuna ugeni pale kanisani. Na tegemea wewe uwe mtu wa kwanza sana pale. Na jitahidi kuwahudumia vizuri kwa sababu wanatoka nje ya nchi.
Sawa, hakuna shida mume wangu, tawai mapema sana.
Nimechoka sana, nahitaji kupumzika.
Navaa tabasamu mbele ya waumini, lakini usiku machozi hayakomi. Wananicheka eti mimi si mwanamke kamili, kwa sababu tumekuwa pamoja, mtoto haji. Hakuna anayejua siri ninayobeba, ninaumia peke yangu gizani.
Bantu.
Silojua yani kama usiku wa giza, naweza sema labda ngoja pata timia. Hivi ni kweli ama mie ndo naumia? Oh yeah. Ah, mbona kila siku mimi, maana kila nalofanya nakosea, ama fungu langu la kukosa mimi, ningoje tu kudra za Mwenyezi, labda kuna kitu mimi pengine nakosea, labda nilihendo nalio nalio, oh yeah. Ah, nabii huyo, nabii huyo, nabii huyo, nabii huyo, nabii.